Arise. Mimi kwa majina naitwa Christina Jacob, nimekuja kumshuhudia mwanangu huyu hapa, Regina Emmanuel, Mwanza.
Yuko wapi? Mmetoka wapi? Mwanza.
Mtume, ilikuwa ni siku ya Jumatatu.
Ndio.
Mwanangu huyu nilimwacha mzima. Nilivyorudi jioni nikamkuta mtoto anatoa udenda. Nikamuuliza, mwanangu shida nini? Jino linakuuma? Hamna. Muda kidogo akaenda kuoga, baadaye akarudi akabeba sahani kupakua chakula. Mtume, mwanangu alianguka hapo hapo na kukata kauli.
Akakata kauli.
Akakata kauli hapo hapo, watu wakajaa. Wakawa wananipa pole, mama pole pole.
Pole ya nini?
Mwanao amekufa.
Yaani alikata kauli akawa amekufa au imekuwa?
Alikufa kabisa. Nikawauliza, mbona kama mwanangu hajafa? Amekufa. Wakamuita wabajaji.
Ukasema amekufa. Ndio yule amelala pale.
Walivyomuita wabajaji, yule wabajaji alipofika akasema, nyie mmechanganyikiwa, mnawezaje kunitia mimi mtoto huyu ameshakufa, mimi siwezi kumpeleka popote.
Wakimgusa amekufa.
Yaani amekuwa wa baridi mwili wote. Muda kidogo tukasema tutafute boda tumweke, wa boda naye akaja akakataa. Watu wakanitoa nje.
Tumazuri. Aha.
Huyo baba, kuna baba mmoja mimi bado nimepanga sijaimaliza nyumba yangu. Akanifuata akaniuliza, wewe Mama Regina, unalia nini? Baba, huyo Mungu wa Mwamposa ajiinue leo kwa mtoto wako. Mtume, nikawa kama nimepigwa.
Ulikuwa unalia nje.
Nimekaa huko nimekata tamaa. Nikawa kama kuna mtu amenipiga kofi. Nikanyanyuka nikakimbia ndani. Nilikuwa na mafuta chupa 4 na maji. Nikamwambia tutamnyweshaje sasa? Yule baba akasema linawezekana kana. Mtume, kweli yule mtoto alimnywesha kichupa cha kwanza, maji mafuta yakawa yanachuruzika tu hayaingii.
Wanamwekea mdomoni.
Hayapiti. Mara ya pili ndo tukamkaba sataya, ndo kichupa kikaingia mtume. Tumekaa kama nusu saa, mwanangu kidole cha mwisho kikacheza. Ya tukakata na kama nusu saa, mtoto wangu akapiga chafya ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtoto akanyanyuka.
Chafya. Pigia Yesu makofi. Aha.
Akawa ananiambia hivi, mama, mama, nilikokuwa nimeenda kulikuwa na watu wamenizingira wamenilisha.
Akakwambia
Nikamwambia mwanangu, huwezi kufa kizembe, mimi nipo. Watu walishangaa mtume, watu walikuwa wamejaa hivi.
pigia Yesu makofi.
Wakaona, yani mtume, ingekuwa nauli ni buku, ningekuja hata na watu 200 humu.
Waliokuwa hapo makofi.
Waliokuwa wamejaa watu hivi, tumeshakata tamaa, tunasubiri kupeleka mochari. Lakini namshukuru Mungu hapa, mwanangu huyu hapa amesimama.
Amefufuka. Haleluya. Binti, unasema ulikuwa wapi? Ulijiona uko wapi?
Nilikuwa nimebebwa nikapelekwa kwenye sehemu ambayo kuna watu wengi, alafu walikuwa wamevaa vitambaa vyeusi na rubega nyekundu.
Vyeusi wamekukalisha.
Wamenikalisha wakiwa wananiambia kwamba kwa nini nyinyi mna mafanikio makubwa kwa muda mfupi hivyo, huwa mnatumia waganga gani? Sisi tukiwauliza mnatujibu kwa jeuri, kwa sababu mimi mama yangu anamsaidia kule kazini kwake.
Wakasema mnatujibu kwa jeuri.
Na walimuuliza siku moja mtume kwamba nyinyi kuingia hapa mnadhani mnaingia wa mwisho na kutoka mnakuwa wa kwanza, tutaona. Hiyo hiyo siku ndio mwanangu likamkuta akaanza hilo tatizo.
Nataka muelewe wenzenu walivyo wa kiroho.
I want you to understand how your fellows are spiritual.
Yaani wao wanapokuona unafanikiwa hawakuangalii mwilini, wanauliza huko rohoni.
When they see you prosper, they ask what is happening in the spirit.
Nataka ujue wewe ni roho, sio mwili.
I want you to know that you are a spirit and not a flesh.
Anza kuishi kiroho zaidi kuliko kimwili zaidi.
Begin to live spiritually more than in the flesh.
Sasa bila upako huyu mtoto alishaenda.
Now, without the anointing, this child would have been gone.
Na wanamchukua kwa ajili tu ya biashara ya wali.
And they take the child for the business of rice.
Wameumia tu kwa sababu hao wanafanikiwa.
They are hard because they are prospering.
Uelewe wako serious kwenye biashara kiuchumi kwa habari ya mambo yao ya giza.
Understand that they are very serious in the things of economy concerning their things of that.
Ninapangua kazi zao katika ulimwengu wa roho.
I frustrate their works in the realm of the spirit.
Ninapangua kazi zao katika ulimwengu wa roho.
And I frustrate their works in the realm of the spirit.
Glory to God.
Tukufu kwa Bwana.